Uchache wa vifaa tiba katika sekta ya afya kwa baadhi ya maeneo kote nchini Tanzania umewafanya watu wengi kutafuta njia mbadala ya kujinasua na yanayowasibu. Baadhi hutumia njia za jadi na wengine wameenda mbali zaidi kwa kugundua mashine ya kusaidia wagonjwa kupumua, yani Ventileta. Mkoani Arusha, kaskazini mwa Tanzania, eneo lenye shughuli mbalimbali za kiuchumi ikiwamo utalii unaofungua fursa kwa baadhi kujikwamua kimaisha. Lakini wapo walio na mitazamo tofauti ya kujikwamua kimaisha. Miongoni mwao ni George Nyahende.
Mimi ni mbunifu wa vitu mbalimbali. Nimebuni mashine ya kusaidia watoto kupumua, watoto njiti. Nimebuni mashine ya watu kupumua, alafu pia natengeneza mashine za kuangua vifaranga, na pia kuna mashine ya kusaidia watu kupumua kwa kutumia mizinga ya nyuki. Ubunifu huu nimeanza kiasi kama miaka 15, 16 hivi iliyopita, na kwa sasa hivi naendelea nao. Lakini katika ubunifu huo, kwa mfano mashine za vifaranga zenyewe ziko sokoni tayari zinauzika, isipokuwa mashine kama hizo za kusaidia wagonjwa kupumua na hizo za watoto njiti na hizo za kutibu watu haswa wenye athma kupitia mizinga ya nyuki, hizo bado hazijaanza kuuzwa kwa sababu ni mpaka mamlaka husika zizikague na kuzipitisha. Kwa hiyo ndio niko kwenye mchakato mpaka sasa hivi.
Ukosefu wa vifaa muhimu hasa vya matibabu katika maeneo ya vijijini pamoja na kuibuka kwa wimbi la COVID-19 ni moja ya sababu iliyomsukuma Nyahende kutengeneza mashine hii.
Kitu kilichonisukuma kwanza kabisa, nilitembelea sehemu moja inaitwa Longido, ambapo kuna mama aliumwa na nyoka aina ya Black Mamba. So yule mama alikufa kutokana na sumu ya yule nyoka. Na nilipowahoji waganga pale sema kwamba alikufa kwa sababu alishindwa kupumua na hawakuwa na mashine za kusaidia kupumua kwa sababu sumu ya yule nyoka iliathiri mfumo wake wa kupumua. Sasa nilipouliza kwa nini hawana mashine, waliniambia hawana umeme pale kijijini, kwa hiyo isingewezekana kuwa na mashine kama hizo. Ndipo wazo liliponijia kwamba nijaribu kutengeneza mashine ambazo zitatumika huko vijijini, ambazo zinatumia umeme, betri na sola pia. Na wakati niko kwenye utafiti wa kuzitengeneza ndio likaja swala la corona. Nikaambiwa kwamba pia huenda kukawa na uhaba wa mashine za aina hiyo, hasa kwa sababu dunia nzima walikuwa wanazitegemea hizo mashine. Ndipo nilipoongeza msukumo wa kutengeneza hizo mashine hadi baadaye ile mashine ikawa imefaulu. Kwa hiyo mashine nilionao sasa hivi inaweza kutumia umeme, inaweza kutumia sola, inaweza kutumia betri, inaweza kutumia mitungi ya oxygen, pia inaweza isitumie mitungi ya oxygen ikatumia hewa ya kawaida. Isipokuwa sasa hivi bado sijaanza kuiuza kwa sababu mamlaka husika bado sijapata
Miaka ya nyuma, wazee wetu waligundua moto na vitu mbalimbali, bila shaka walishikwa mkono. Na sasa ni zamu ya Nyahende ambaye ana zaidi ya muongo mmoja tangu alipofanikisha ugunduzi huu. Ingawa mamlaka za serikali zimemtambua kwa kumpatia hati miliki, lakini pesa imekuwa changamoto ya kufikia malengo yake.
kidogo, na sijakata tamaa kwa sababu serikali inafahamu na ni kwamba kuna taratibu tu za mwisho mwisho zinaendelea, kwa sababu kwanza nimeshapatiwa mpaka hati miliki na serikali kuonyesha kwamba sio hatua mbaya. Kwa hiyo sioni, sijisikii vibaya, kwa sababu tatizo mpaka sasa hivi ni eneo la kufanyia kazi. Pindi nitakapoweza kupata eneo sahihi ambapo zinaweza kufanya kazi, zitaanza kutumika, kwa sababu utengenezaji wa zile sio kwenye workshop za kawaida, lazima ikidhi viwango vyote vya kiafya na kila kitu. Kwa hiyo changamoto kubwa sana sana ni pesa. Ina maana pesa zikiwepo, kila kitu kitawezekana. Kwa sababu kama zingekuwa zinakwenda sokoni sasa hivi, isingekuwa changamoto, maana zingeuzwa na pesa ingekuja. Ila sasa hivi unafanya utafiti unaziweka tu hapo, na 100% ya pesa za kufanya utafiti ni zangu mwenyewe, akiba yangu binafsi, kwamba hakuna usaidizi kutoka sehemu yoyote nyingine. Kwa hiyo pia ni changamoto.
Bei halisi za mashine kama hizi zinazoagizwa na serikali kutoka ng'ambo ni shilingi milioni 70 za Kitanzania, na ikiwa zoezi la mjasiriamali huyo litafanikiwa, basi majibu ya wengi yatakuwa yamepatikana.
Kama ni kuitengeneza tu mpaka ikamilike, kama itawekwa vitu vyote vinavyotakiwa, inaweza ikagharimu kama shilingi milioni 1 hivi. Kwa hiyo kama ni pamoja na kuiuza sana, tutaongezea 500,000 hapo. Kwa hiyo itakuwa kama 1.5. Bei halisi kwa mashine za kutoka nje zinaanzia shilingi, kwa hela ya Tanzania, shilingi milioni 22 mpaka 72.
Kwa mashine moja ya kisasa kabisa inauzwa dola 30,000, ambayo utaona ni kama milioni 70 za Kitanzania. Sasa kwa utaona ya kwangu bado iko chini sana. Lakini hizo za kutoka nje za kisasa nyingi, kwanza haziwezi kutumia nishati tofauti na umeme. Pili, lazima mitungi ya oksijeni iwepo, ambayo mimi nimejaribu kwa sababu najua vijiji vyetu huku, miundombinu ya barabara, mitungi ya oksijeni inaweza isifikishwe kule. Basi iweze kufanya kazi hata kama hamna mitungi ya oksijeni. Na pia nafahamu kwamba kuna matatizo ya umeme, vijiji vingi havina umeme. Basi iweze kufanya kazi kwenye zahanati za vijijini hata kama hamna umeme. Kwa hiyo nimetofautisha na zile za nje, na bei yake itakuwa chini zaidi.
Ronald Sonyo, Daima News, Arusha.